Now, at least 4,000 Maasai Morans from the Maa Siria sub-tribe in Lolgorian, Narok County, converged for the Eunoto ceremony, a social occasion that marks transition of Maasai Morans from Moranism. The Eunoto ceremony is a famous and vital male rite of passage among the Maasai community in Kenya and Tanzania. Jackie Wambiru attended the ceremony that happens once in every 10 years. Part one of a story was aired on Friday. Here is part two.
Dawn comes with an entourage of two formations of the Maasai Morans. The ceremony is marked with pomp and color as the Morans carry their flags as they march into the forest in search of white ochre dubbed Enturoto. Guided by elders, the Morans are shown to a burrow where they paint their foreheads with white ochre and draw patterns on their bodies.
Ni nyeupe yenye tunamalizia kwa sababu tunachukuanga rangi nyekundu inafanana na damu, lakini hii nyeupe ya mwisho tunafananishanga na maziwa.
After Enturoto, they march back to the camp. Once they arrive at the Manyatta, each picks his flag and they then march in their designated formations 4 times. After these, they break for refreshments. A horn is then blown to recall the Morans to the Manyatta, where the men considered to be sacred are presented to them. Later, the sacred man marched to the Osinkira.
Watapewa jina na wasee wanne, ambaye hao wasee watavaa ngozi nyeusi ile ambaye imeshonwa vizuri. Hao wasee na tena watakuwa wasee wamechaguliwa, ambaye ni wasee kabisa kamilifu kwa jamii, hawana mambo mabaya wamewahi kutenda.
Later on, the Morans and elders converge to select the first 25 Morans, 5 from each clan who will undergo shaving at dusk. In addition to Olotuno, Oloburu, Olaiguanani, who is the chief of the age set, and one other, a cumulative number of 25 Morans.
Rangi tunafananisha na maziwa nyeupe kwa siku mbili, ambaye hiyo ni rangi ni, kuna mchanga ingine tunatoanga tu ambaye inakuanga nyeupe, ikiwekwa inakuwa kama chokaa ama rangi nyeupe, ndio kusudi watu wasimaliziwe sherehe yao na kitu nyekundu. Kwa hiyo rangi nyeupe vijana watanyolewa jioni, ambayo watakuwa 29, wenye watafanyisha wengine kimila ya ndume ya kupewa jina.
After the selection, elders congregate and perform a few rituals to prepare the Morans for the final step.
Hiyo ngozi yote itakatwa katwa na kila kijana atapata kapisi sehemu kidogo ya hiyo ndume. Pia hiyo ndume ndio itatolewa roho, ndio inapakwa vijana uso, ndio inaonyesha kwamba ni rika moja. Hiyo ni kama kiapo sasa ya kuonyesha hawa ni rika.
It is the golden moment for the warriors. The mood is somber and tense as they await the vital part of the ceremony, shaving of their hair. To commence the ceremony, the age-set leaders approach their clan manyatas and sit on the cow hides as displayed and spread on the ground. Adorned in ceremonial Maasai traditional attire, the women prepare to start shaving the Morans by pouring milk on the wooden stool with a new razor blade on standby. After much anticipation, shaving starts as milk is poured on the head of the Moran and razor blades are used to cut off locks of hair.
Other Morans gather to watch as their counterparts part ways with their locks of hair, which some have kept for more than 5 years, a fate that now awaits them. To culminate the Eunoto ceremony, every warrior must shave his long or short ochre-stained hair, which is done by the warrior's mother or the warrior's wife for those who are married. As dawn unfolds the next day, the whole group of Maasai Morans is now shaved off at their respective clan manyatas.
At the end of this ceremony, I'll be involved in decision-making in the society. Unlike previously, my sentiments could not be considered. But right now, after this ceremony, I can say something to Council of Elders.
Like now I can do things from my own decision. Like I'm a real man. I'm a warrior. In fact, I'm still a warrior. So after the shaving, I'll be a man. I'll be allowed. I won't be carrying two sticks. I'll be carrying one.
Kupitia hapa ni njia moja ya kusaidia kijana Masai kuelewa mila na tamaduni zake.
Wananyolewa wengine wote, wanakuwa wazee, alafu hii manyata sasa itakuwa imeishia hapo. Tunaenda nyumbani wamalize mwaka 3 ama mwaka 4, wengine ya mrengo ya kushoto yao wakuje tena kufanyishwa graduation ama mwaka 7, alafu wakimaliza tena wanakaa mwaka 5 wanakuja kuunganishwa wapewe jina moja tena.
The clean-shaven Morans spend the night in the forest before dispersing off to their homes the following day to embrace their new chapter of adulthood in their lives.
Ile watu wawili mwenye alikuwa anaongoza laini ama hiyo mrengo ya hii laini ya odd number ndiye anatakiwa afanyishwe kimila ingine ya kwenda kupewa maziwa nyumbani na wazee, ambaye ni kimila inafanyiwa, na baada atanyolewa mara ya pili na atavalishwa hiyo ngozi nyeusi. Akishamaliza mwingine tena huyo mrengo wake ambaye yeye ndiye alikuwa partner yake, alikuwa anaongoza ile namba, anafanyishwa hiyo kimila. Alafu wote wanarudi kwenda kufanya hiyo kimila ni kama ubatizo fulani ya kutoa kwa ile urani, kusafisha ile mambo yote ya Moranism kuingia sasa kwa elderhood.
The Eunoto traditional rite of passage to Inkiramat age set is now complete, and they are now at liberty to marry, engage in the decision-making process in the community, among others.